Assalamu alaikum. Naam, leo tunaianza juzuu ya pili kitabu chetu kinachoitwa Al-Mumtaz fil Hiwarati al-Yawmiya li ghairi natiqina bil Arabia. Juzuu ya kwanza tumeshaimaliza na masomo yote ya juzuu ya kwanza yanapatikana YouTube, unaweza ukafuatilia huko kwenye akaunti yangu YouTube, masomo yote ya juzuu ya kwanza. Kwa hiyo kama umepitwa wala usihuzunike, unaweza ukaingia YouTube ukafuatilia taratibu kwa muda wako. Leo tunaianza juzuu ya pili, kitabu chetu hiki hiki kinachoitwa Al-Mumtaz. Ad-Darsul Awwal, somo la kwanza. Ad-Darsul Awwal, somo la kwanza. Somo letu la kwanza, mada yake au maudhui yake itahusu atwaamu washarabu. Atwaamu washarabu, chakula na kinywaji. Atwaamu chakula, washarabu na kinywaji. Naam, na pia kama unahitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu, basi unaweza ukajiunga kwenye magrupu yangu ya Telegram. Nafundisha Telegram lugha ya Kiarabu, lakini magrupu hayo yana malipo, mtu analipia kidogo ndiyo anaunganishwa kwenye hayo magrupu. Telegram nina grupu nafundisha lugha ya Kiarabu, kitabu kinaitwa Durusu Lughatil Arabia, na pia nina grupu lingine Telegram nafundisha somo la nahau. Somo la nahau tunajifunza qawaidu lughatil arabia, kanuni za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama unahitaji nahau, kama unahitaji lugha ya Kiarabu, basi unaweza ukakomenti chini au ukanitumia message DM ili nikutumie namba yangu ya WhatsApp, kisha unitafute WhatsApp ili nikupe utaratibu wa kujiunga kwenye hizo grupu. Ukihitaji nahau, ukihitaji Arabiki Kiarabu, au kama unahitaji masomo yote ni unaweza ukalipia, na namna ya kulipia kila kitu nitakuelekeza WhatsApp. We comment chini nikutumie namba yangu ya WhatsApp. Kwa hiyo kitabu hiki nafundisha bure, hiki Al-Mumtazi, nafundisha YouTube, nafundisha TikTok na kwenye mitandao mingine. Lakini vile vitabu vya Telegram navyofundisha Telegram, vile sifundishi sehemu yoyote vile, kwa sababu nawafundisha watu ambao tu wanaolipia, wale waliolipia ndio nawafundisha. Kwa hiyo kama unataka lugha yako iongezeke, izidi, basi unaweza ukajiunga nami kwenye magrupu ya Telegram. Naam, tunaanza somo letu. Hapa kuna mazungumzo kati ya Salim na Zubair na kuna Almudhifu. Almudhifu huyu maana yake mwenyeji. Adhaifu mgeni, adhaifu ni mgeni, mwenyeji anaitwa almudhifu, mwenyeji. Sawa. Kwa hiyo hapa kuna mazungumzo au mijadala. Alhiwarul awwal, hapo juu kabisa umeandika alhiwarul awwal, maana yake mazungumzo ya kwanza. Inaonekana kwenye hili somo letu la kwanza kuna mazungumzo, yani ili somo limegawanyika sehemu mbili, kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sawa, kuna part 1 na part 2. Kwa hiyo ndio maana hapa juu ameandika alhiwarul awwal, mazungumzo ya kwanza. Kwa hiyo hili itakuwa ni somo letu la kwanza, sehemu ya kwanza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kuendelea sehemu ya pili, ila leo tunasoma sehemu ya kwanza. Salim anasema hana waktul ghadai, hana waktul ghadai, umefika muda wa chakula cha mchana, umefika muda wa lanchi. Alghadai au alghadau maana yake chakula cha mchana. Lakini kuna jamaa mmoja ni bingwa, ustadhi mmoja ni bingwa lugha ya Kiarabu, naye niliona katika kipindi chake, yupo kwenye kipindi cha Al Jazeera, kwenye chaneli ya Al Jazeera ile ya Qatar ya Waarabu, akasema kwamba al-ghada wengi wanasema ni chakula cha mchana, lakini al-ghada ni chakula cha asubuhi. Chakula cha mchana kinaitwa karzama, karzama, karzama. Sawa, eh? Mwisho wa mim mwishoni kuna ta, karzamatun. Sawa. Ra ina sukuni, kar sio qa, ni ka.
Karzama. Akasema usahihi chakula cha mchana kinaitwa karzama. Lakini kwenye vitabu vya Kiarabu tunaona baadhi ya vitabu tena vingi wanasema alghada, alghada, alghada. Na sisi tunasema hivyo chakula cha mchana, huenda ni istilahati, ni makubaliano tu, labda baadhi ya Waarabu wanaita hivyo chakula cha mchana alghada, lakini huyo ustadhi wa lugha ya Kiarabu akasema chakula cha mchana hakiitwi hivyo, hiki ni chakula cha asubuhi. Alghada ni chakula kile cha asubuhi. Ila twende hivyo chakula cha mchana, sawa, twende hivyo hivyo, kwa sababu hata Waarabu wenyewe pia wanatumia, wengine wanaita alghada. Hana waktul ghadai, umefika muda wa lunchi, umefika muda wa chakula cha mchana. Hal anta jawan, je una njaa? Hal anta jawan, je una njaa? Unaona Salim anamuuliza rafiki yake Zubair, anamuuliza je una njaa? Muda wa lunchi umeshafika. Hal anta jawan, je una njaa? Kwa hiyo ukitaka kumuuliza mtu kwa Kiarabu je una njaa, unamuuliza hal anta jawan, hal anta jawan, je una njaa? Zubair anajibu, Zubair au Zuberi, Waswahili wanasema Zuberi. Zubair anajibu naam, ndiyo. Ana jawan, mimi nina njaa. Ana jawan, mimi nina njaa. Unaona hapo tunajifunza hapo lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo haya maneno unatakiwa kuweza kuyahifadhi kichwani, kuweza kuyahifadhi kichwani hayo maneno. Huwezi ukaongea Kiarabu bila kuhifadhi haya maneno. Naam, ana jawan, ndiyo mimi nina njaa. Salim anasema hayya nadhhab ila almat'am, hebu twende kwenye mgahawa. Hayya nadhhab, hebu twende ila almat'am, kwenye mgahawa. Almat'am, mgahawa, restaurant. Sawa eh? Kama nimekosea namna ya kutamka kwa Kiingereza basi, lakini nimeeleweka. Sawa, restaurant, mgahawa, sehemu ambayo watu wanaenda wanapata chakula. Hata kwa mama ntilie unaita hivyo mat'am. Mat'am ni sehemu ambayo watu wanaenda wanapata chakula, wanakula. Sawa. Hayya nadhhab, hebu twende ila almat'am, kwenye mgahawa. Zubair anasema lahdha, subiri kidogo. Lahdha manake yani kidogo, yani muda mchache. Sawa, hapa amefupisha tu, angeamua angesema intadhir lahdha, subiri kidogo. Intadhir, subiri, lahdha kidogo. Kwa amefupisha. Hata wewe unaweza kumwambia mtu, ukitaka kumwambia mtu subiri kidogo, unaweza kumwambia tu lahdha, lahdha. Sawa eh? Sio lazima kumwambia intadhir lahdha. Sawa eh? Yaani ukishajua lugha ya Kiarabu unaongea, unazungumza unavyotaka, unajiachia, sawa? Ukitaka unazungumza hivi, ukitaka unazungumza hivi. Kwa sababu gani? Unaijua lugha ya Kiarabu. Lahdha, subiri. Saukmilu amali. Lahdha, subiri kidogo. Saukmilu amali, nitamaliza kazi yangu. Saukmilu amali, nitamaliza kazi yangu. Fi khamsi daqaiqa, ndani ya dakika 5. Kwa hiyo huyu Zubairi alikuwa kuna kazi anaifanya, ndo Salim amemwambia basi twende kwenye mgahawa tukale chakula. Zubairi ndo anamwambia rafiki yake, anamwambia lahdha, subiri kidogo. Saukmilu amali, nitamaliza kazi yangu. Fi khamsi daqaiq, ndani ya dakika 5. Fi khamsi daqaiq, ndani ya dakika 5. Sasa kafanya kazi zake Zubairi kamaliza. Sawa, alipomaliza wakaenda kwenye mgahawa, kwenye mat'am. Sasa kwenye mabano hapo kuna maneno ameandika waswala Salim, alifika Salim, wa Zubair na Zubair fil mat'am, kwenye mgahawa. Kwa hiyo sasa hapo wamefika kwenye mgahawa. Waswala Salim, alifika Salim, wa Zubair na Zubair fil mat'am, kwenye mgahawa. Almudhifu, mwenyeji, sawa eh? Almudhifu mwenyeji au waiter, tunaweza tukaita waiter, sawa eh? Kwa sababu kwenye mgahawa hapo ndio mwenyeji wao, ndio huyo waiter ambaye anahudumia, unataka chakula gani, kinywaji gani, sawa. Almudhifu. Lakini tupite neno maana ya mwenyeji. Sija confirm kabisa kwamba sijathibitisha waiter anaitwa almudhifu, sijathibitisha hilo. Sawa, ana jina lake, lakini kama anaitwa pia waiter almudhifu, sawa, lakini si tupite kwa tafsiri ya mwenyeji. Almudhifu, mwenyeji anasema, anauliza, anawauliza hawa wateja wake, madha tufadhilu minat'ami ya sayyidi, unapenda chakula gani ewe bwana wangu?
Madha tufadhilu minat'ami, ya sayyidi, unapenda chakula gani ewe bwana wangu? Unaona? Kwa hiyo ukitaka kumuuliza mtu unapenda chakula gani, unamuuliza madha tufadhilu minat'am. Madha tufadhilu minat'am, unapenda chakula gani? Sawa eh? Unamuuliza mtu hivyo kwa Kiarabu. Ya sayyidi, ewe bwana wangu. Salim anajibu, Salim, ufadhilu samaka almashwiya. Ufadhilu samaka almashwiya, ninapenda samaki aliyechomwa. Samaki aliyechomwa, sio aliyekaangwa, aliyechomwa. Aliyekaangwa tungesema almaqliya, asamaka almaqliya. Hilo neno almaqliya tutaliona kwenye mstari wa chini unaofuata, ndio huyo kukaangwa, lakini kuchomwa almashwiya. Kwa hiyo Salim anasema ufadhilu samaka almashwiya, almashwiya, ninapenda sana samaki aliyechomwa. Wal aruzza, na wali. Wal aruzza, na wali. Al aruza mchele au wali. Hii mchele au wali una majina mengi, yaani jina ni hili hili lakini inatofautiana na namna ya kutamka. Al aruza ina maana ya wali, au hiyo hamza au alifu unaweza ukaweka u ukasema al uruza, al uruza. Kwa hiyo hapo itakuwa wal uruza, ina maana ya wali, au pia ina maana au urzu ina maana ya wali. Angeamua angesema wal uruza na wali, sawa. Al uruza, al uruza, al aruza, yote wali. Sasa sisi nisiwachanganye, tupite neno hili ile ambayo yeye amesema wal aruza na wali, sawa. Salim amesema ufadhilu samaka almashwiya, ninapenda samaki aliyechomwa, wal aruza na wali. Wa anta ya Zubair, na wewe Zubair unapenda nini? Salim anamuuliza rafiki yake Zubairi sasa. Wa anta ya Zubair, na wewe Zubair unapenda nini? Zubair anajibu ufadhilu dajaja almaqliya. Ufadhilu dajaja, ninapenda kuku almaqliya, aliyekaangwa. Unaona eh? Kuku aliyekaangwa unasema adajaja almaqliya. Sawa eh? Aliyechomwa unasema almashwiya. Kwa hiyo kama kuku aliyechomwa ungesema adajaja almashwiya, ingekuwa kuku aliyechomwa. Lakini Zubairi anapenda kuku aliye nini? Aliyekaangwa. Ufadhilu dajaja almaqliya, ninapenda kuku aliyekaangwa. Walbatwatis, na viazi mbatata vile, yaani chipsi. Walbatwatis, na chipsi, tupite kwa maana ya chipsi, viazi hivyo, sawa, viazi mbatata hizo, kwa maana kwamba chipsi. Narudia, ufadhilu dajaja almaqliya walbatwatis, walbatwatis, na chipsi. Almudhifu, huyu waiter au mwenyeji anasema, anauliza wa madha tuhibbu an tashraba, na unapenda kunywa nini? Wa madha tuhibbu an tashraba, na unapenda kunywa nini? Wameulizwa hapa, mmoja ameulizwa unapenda kunywa nini? Sasa Salim yeye anajibu, anasema uhibbu, ninapenda, an ashraba, kunywa, alqahwa, kahawa. Uhibbu an ashraba alqahwa, ninapenda kunywa kahawa. Umeona hapo? Uhibbu an ashraba alqahwa, ninapenda kunywa kahawa. Zubair naye anajibu, Zubairi, amma ana, ama mimi, amma ana, ama mimi, fa uhibbu, ninapenda, an ashraba, kunywa, alasir, juisi. Kwa hiyo kumbe juisi kwa Kiarabu inaitwa alasir, alasir, juisi. Umeona? Zubairi, narudia hapo. Zubair anasema amma ana, ama mimi, fa uhibbu, ninapenda, an ashraba, kunywa, alasir, juisi. Almudhifu, mwenyeji anaongea, anasema, anauliza atuhibu an tashraba asira alburtuqal, je, unapenda kunywa juisi ya chungwa? Atuhibu, huyu waiter anamuuliza nani? Anamuuliza Zuberi. Atuhibu, je unapenda. Atuhibu, je unapenda, antashraba, kunywa, Aswira alburtuqal, juisi ya chungwa. Alburtuqal, chungwa, sawa au machungwa. Je, unapenda antashraba, kunywa, aswira alburtuqal, juisi ya machungwa, am aswira almanju, am aswira almanju, au juisi ya embe? Anataka kujua unapenda juisi gani? Unapenda kunywa juisi ya machungwa au juisi ya embe? Narudia, atuhibu, je, unapenda antashraba, kunywa, aswira alburtuqal, juisi ya machungwa, ama aswira almanju, au juisi ya embe. Almanju, embe, almanju, sawa eh? Alburtuqal, machungwa, aswira alburtuqal, juisi ya machungwa. Zubair anajibu, aswira alburtuqal, napenda juisi ya machungwa. Min fadhlika, tafadhali. Min fadhlika, tafadhali. Zubair anajibu aswira alburtuqal, napenda juisi ya machungwa. Min fadhlika, tafadhali. Salimu anauliza bikamil jamiu, hivi vyote bei gani eh? Maana hapo mwingine amekula kuku, amenunua kuku wa nini, wa kukaanga, mwingine si samaki wa kuchoma na wali nini na juisi, kahawa. Kwa hiyo Salimu anauliza zote jumla yake, jumla total bei gani? Bikamil jamiu, bei gani hivi vyote? Yani vyote vile walivyokula, kunywa, kila kitu, jumla shingapi? Kiasi gani pesa yake? Ndio anauliza Salim, anataka kujua bikamil jamiu, zote ni bei gani? Almudhifu anasema almatlubu mi'atu alfi rubia, mnatakiwa mtoe, au almatlubu manake ndio hivyo hivyo, mnatakiwa mtoe rupia 100,000. Laki kwa Kiarabu inaitwa mi'atu alfi, sawa? Mi'atu alfi. Laki moja elfu elfu zinakuwa ngapi? Zinakuwa 100. Elfu elfu zinakuwa 100, sawa eh? Na mia mia zinakuwa ngapi? Mia mia zinakuwa 1000 pia. 100,000 shilingi mia mia zinakuwa 1000. Kwa hiyo laki inaitwa mi'atu alfi, 100,000. Kwa hiyo hapa rupia 100,000, rupia pesa wanaotumia nchi zingine wanatumia rupia, sawa eh? Kwa hiyo anasema almatlubu min mi'atu alfi rubia, mi'atu alfi rubia, mnatakiwa mtoe rupia 100,000, rupia 100,000. 100,000 kwa Kiarabu mi'atu alfi. Salimu anasema lil asaf, samani, lil asaf, samani, sorry, sawa, I'm sorry. Taraktu mihfadhati fil maktabi, nimeacha mihfadha, sawa. Mimu ameweka kasra, lakini sana inatumika mahfadha, mimu inakuwa fatha. Sijajua kama inajuzu hiyo mimu kuitia kasra, sawa mihfadha, ila tupite mahfadha, sawa. Inawezekana pia mihfadha inajuzu, lakini tupite mahfadha, mim tuweke fatha. Huyu Salimu anasema lil asafi, samani, taraktu mahfadhati, nimeacha wallet yangu, sawa, wallet au begi au wallet ya kuwekea nini, pochi ya kuwekea pesa au begi, yote inaitwa mahfadha. Taraktu mahfadhati, nimeacha wallet yangu, fil maktabi, kwenye meza. Taraktu mahfadhati, nimeacha wallet yangu, fil maktabi, kwenye meza. Inaonekana kwenye hiyo wallet ndio kuna pesa, ilibidi nini alipe. Zubair anasema dahu, acha, dahu, acha, alaiya hisabi, nitalipa mimi. Ukitaka kumwambia mtu nitalipa mimi, unamwambia alaiya hisabi, yaani malipo yapo kwangu au malipo ni juu yangu. Kwa tafsiri nyingine, nitalipa mimi, malipo ni juu yangu. Zubair anamwambia dahu, acha, usihangaike kwenda kuchukua nini wallet yako sijui nini, acha. Alaiya, hapo ameandika ala, imekosewa hiyo, imekosewa kidogo katika uandishi. Hiyo ni alaiya, alaiya hisabi, ni juu yangu malipo, yani nitalipa mimi.
Salimu anasema jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Kwa hiyo Zubairi yeye ndio amelipa bili yote, bili ya vinywaji na bili ya chakula. Kwa hiyo somo letu la kwanza kwenye kitabu chetu Al-Mumtaz juzuu ya kwanza, somo letu la kwanza linaishia hapa. Kwa hiyo inaonekana kuna sehemu ya pili. Kwa hiyo kama kuna sehemu ya pili tutakuja kuendelea siku nyingine biidhnillah. Tutakuja kuendelea somo letu la kwanza, itakuwa sehemu ya pili. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.